Kesi ya jinai namba 10 ya mwaka 2022 inayomkabili Diana Bundala alimaarufu Mfalme Zumaridi na wenzake 8 leo tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka 2022 imeahirishwa mpaka kesho tarehe 8 ya mwezi wa 12 mwaka 2022 baada ya mtuhumiwa namba 7 Anita Isaya Mwambola kupatwa na ugonjwa wa kifua ghafla alipokuwa akiingia mahakamani hapo. Hata hivyo, kesi hiyo ilikuwa imepangwa kwa ajili ya kuendelea kusikiliza mashahidi upande wa utetezi, ambapo siku ya jana tarehe 6 ya mwezi wa 12 mwaka 2022 shahidi namba 6 aliyejitambulisha kuwa ni Veronica Emmanuel Mgaya aliiambia mahakama hiyo kuwa mpaka sasa atambui kosa, kwani afahamu chochote kuhusiana na tukio linalodaiwa kuwa lilitokea tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2022 nyumbani kwa Mfalme Zumaridi, licha ya yeye kuwepo nyumbani hapo siku hiyo kwa ajili ya kupata huduma ya maombezi kutokana na matatizo yaliyokuwa yanamwandama. Lakini pia shahidi namba 7 aliyejitambulisha kwa jina la Anita Isaya Mwambola aliyakana maelezo yaliyotolewa na polisi mahakamani hapo mbele ya Mheshimiwa Monica Ndiekobola wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Mwanza. Ingawa tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2022 akiwa jikoni alipokuwa akiendelea na shughuli za kupika nyumbani kwa Mfalme Zumaridi aliona watu lakini hakuwatambua wala hakuwafuatilia. Na katika shitaka linalomkabili Mfalme Zumaridi peke yake, kesi namba 11 ya mwaka 2022 imetajwa na upande wa jamhuri kusema kuwa upelelezi haujakamilika, hivyo imeahirishwa mpaka tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2022.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.